Itakapokuwa tayari tutawatangazia.
Wanakuja makocha wengi sana, pengine tutegemee Young Africans kuja na kocha namna gani au kile ambacho nyie mmekiplani kama viongozi?
Yanga ni timu kubwa sana. Inapotokea fursa ya kuhitaji kocha, makocha ni wengi mno ambao wameomba kuja kufundisha hii timu wa ndani pamoja na wa nje, lakini sisi tuna utaratibu wetu maalumu namna ya kumpata mwalimu wa kuja kuiongoza timu. Kwa hiyo mchakato huko unaendelea, ukikamilika tutamtangaza tu hivi karibuni.
Mmefuzu sasa kwenda katika hatua ya makundi. Nakumbuka wakati nasikiliza malengo yenu mlisema ni hatua ya makundi. Mna extend sasa na kuongeza labda malengo?
Malengo yetu sisi ni kushinda kila mechi inayokuja mbele yetu. Tumeshinda hii, tutapangwa ratiba, tutajua tunaopambana nao ni akina nani, lakini kama tulivyosema tangu awali, timu yetu nzuri, tuna wachezaji wazuri wengi tu, tumesajili wachezaji wenye viwango vizuri ambao wanaweza kutupa matokeo kwenye kila namna ya mechi. Hapo mpira uko hivyo, kwa hiyo hatuwezi kusema tunaishia makundi. Tumepanga kushiriki kila mechi na kushinda. Kwa hiyo tunaweza tukashinda mpaka tukacheza finali.
Shukrani.
Inshallah, Mungu akijalia.
Misimu ya hivi karibuni au pengine unazungumziaje?
Ushindi unaanzia moja. Ushindi unaanzia moja na ndio huo huo tuliopata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuruni sana.